Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amewakashifu wanasiasa hasa walio katika serikali jumuishi na wanaowakashifu wakazi wa Ol Kalou kwa kukosa kumteua mwaniaji wa UDA katika uchaguzi mdogo uliopita. Ngunjiri amesema matamshi hayo hayafai kutolewa na viongozi, akiyataja kama ya uchochezi na yanayoligawanya taifa.
Nimeona baada ya Ol Kalou, siasa ya Ol Kalou vile imeenda. Nimeona watu wa broad government na mabrokers wale watu wanataka kunyonyea serikali. Magavana wengine wanaogopa kupelekwa kotini. Nimesikia wote sasa wameingilia Mount Kenya. Sasa imeanza Wakikuyu, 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 Wakikuyu. Ukipea kuku chakula ndio itajua pahali itategea. Si lazima itegemee pahali umeitengenezea boma yake. Kwa hivyo pesa hii imeoneshana mzuri. Pesa cannot make somebody to be voted. People, they have their right. Ile kitu yote wanapewa wanasema, why were we not being given before? The approach must be different. Ol Kalou is one constituency. It's not the whole country of Kenya. Kwa nini hamukuiba? Kwa nini hamukujaza? Hii maneno yenu ya mdomo mchunge sana. Hata watu wakishinda, hata wakishindwa, tufanye peace.